Unakuwa muoga? Hmm? Yaani unajua mimi tangu kule nakuita si mama, si mama, si mama. Wewe unaendelea kutembea tu, unaendelea kutembea. Wewe unajua mimi nataka nikwambie nini? Eh?
Hamna.
Hamna nini sasa? Acha uoga, umesikia eh? Ya. Mimi ni uncle. Unaweza kaniita kama Uncle J. Sawa eh? Kwa hiyo unaponiona mimi usiwe muoga muoga kwa sababu hujui nini kinafata wala hujui anko ana kitu gani kwako. Sijui umenielewa? Kwa hiyo utakikuwa. Unaitwa nani?
Aisha.
Nani?
Aisha.
Aisha. Safi, safi. Aisha. Yaani jina lako tu limekaa yaani kama watu fulani wa India. Ukiangalia na wewe jinsi ulivyo kama mtoto fulani hivi wa India. Na sisi ujue sisi mimi origin yangu Libya. Libya, Egypt. Kwa sababu yeye mama ndo alikuwa mtu wa Libya, baba mtu wa Egypt.
Ah.
Huku nilikuwa na mjomba wangu. Kwa hiyo nimekuja huku basi. Na kama unavyojua huu nini masomo ya huku na kule nchi za nje ni tofauti eh?
Mm.
Kwa kwamba sisi nami elimu yangu ya msingi, sekondari nimesomea Libya.
Na hapo sawa.
Nilivyotoka hapo nikabidi niende kwa baba Egypt.
Ah.
Kule ndo nimeenda kusoma elimu ya juu.
Sawa. Ehe, niambie sasa uchemshamshe.
Ngoja. Wadudu wa wadudu bwana.
Mbona sasa unanishikashika jamani?
Ah, wadudu. Mimi nakutoa wadudu. Kwa umesikia umesema nani Aisha?
Eh, Aisha.
Aisha. Sawa. Ndo upo darasa ngapi?
Niko form one.
Ah! Form 1. Safi, safi. Form 1 mkubwa. Yaani form 1 ni umemachua tayari. Form 1 ni tuseme wewe sio mtoto sasa. Yaani haupo kwenye level ya kusema unaitwa wewe ni mtoto.
Wewe mi mtoto.
Hamna, wewe mkubwa. Yaani level uliokuwepo hapo unaweza ukaangalia movie za mapenzi.
Mm.
Eh!
Siangalii movie za mapenzi.
Uangaliaje? Ah, level uliokuwepo unaweza ukakaa sebuleni ukaangalia vipindi vya usiku.
Hmm.
Eh, jiachie.
Hamna.
Umesikia Aisha? Kwa wewe ni mkubwa, natumaini hata vitu wadudu.
Jamani, basi usinishike we kaka.
Wadudu. Asimona, natumaini hata vitu nitakavyokuambia unaweza ukaelewa.
Nenda kwenye point basi jamani, mbona unajizungusha sana we kaka?
Ah, main point hapa Aisha,
Mm. Mm.
wewe
Mm.
jinsi ya kucalculate math lazima utumie akili, kwa sababu mathematics haihitaji kukurupuka.
Mm. Mm.
Ndio maana inabidi uketi.
Mm.
Una sometime sijajua kama umefikia level ya kutumia four figure.
Oh, vipi ndugu?
Ah, kama kaa eh?
Kama fresh.
Shwari.
Sawa?
Shwari. Naona watu wa somo.
Eh, nipo na mdogo wangu hapa, nimemkuta anakaa anafikiria eti tatizo maths, wakati maths sawa, maths ni ngumu, lakini ukisema ukae utulie hivi kwa maisha ya sisi ya mtaani, wewe mwenyewe unaona 10,000 ukisema uichange kwa 500 500 unajua zinakuwa ngapi?
Eh, eh.
Umeona bwana?
Mnakuwa ngapi?
Kwa hiyo ni kutuliza nini akili, na sisi angalau kidogo shule tulipitia pitia, kwa hiyo najaribu kumpa darasa hapa, si unajua tena mdogo wangu.
Akili. Ah. Da, mwanangu ni kitu kizuri sana ujue. Kuna wengine mwanangu hawezi hichi kitu. Kabisa ni hawezi. Mimi niliposikia hivyo naambia nini hisabati. Ah, imenipoint sana kwenye akili yangu.
Ah, dogo zetu.
Nikijazia kitu sema niko harakati harakati.
Yeah. Ah, jazia tu chochote kwenye Kiswahili eh.
Ah, nikijazia lakini Ah, haina noma basi.
Sayansi.
Pamoja sana.
Ah.
Mhm.
Umeona binti Aisha, na kuita binti Aisha kwa sababu we ni binti.
Mm. Mimi sio binti. Mi bado mwanafunzi jamani, mi sio binti.
Hivi unajua kama we ni mrembo, ni mzuri, yani umeumbika, yani ukisema utoe hizi uniform zako unakuwa kama angel.
Mm.
Eh, kweli tena, yani unakuwa binti fulani hivi like Cinderella.
Mm.
Na nafikiri wewe umefikia hiyo stage eh, Cinderella
Mimi huyo? Mm. Ai kaka muongo wewe jamani.
kweli
Mimi tena nimekuwa Cinderella jamani.
wewe, yani na imani katika darasa lenu mzuri upo peke yako, peke yako.
Hmm.
Ah, muona vidimpo hivyo we mtoto Aisha wewe.
Hmm.
Kwa hiyo sasa Aisha, Wewe ukiwa na tatizo lolote, mimi nipo kwa ajili yako.
Sasa kwa nini nikwambie wewe wakati mimi na wazazi wangu hapa msitaki?
Kuna muda so mpaka umsumbue baba, so mpaka umsumbue mama.
Na mimi wewe nakupataje? Yaani nakwambiaje? Yaani nakupataje? Yaani kwamba nakwambia shida zangu nakupataje?
Ndio maana nikasema wewe binti Aisha, wewe ushakuwa mtu mzima. Swali zuri ulilouliza, hilo ni swali zuri. Kwa sababu gani unajua? Namna ya kunipata mimi ndio inabidi tu arrange. Kwanza lazima uwe mtu wangu wa karibu. Au usijali, unakuwa mtu wangu wa karibu.
Mimi sitaki.
Kwa mimi chochote utakachokihitaji, ukihitaji kwenda shule.
Sasa hapo kaka, mbona kama unaenda kunitaka mimi mwanafunzi, mimi naondoka bwana.
Nisikilize Aisha, mbona unakuwa hivyo?
Sasa unavyoniambia hayo mambo, mimi mambo gani?
Yaani umesikia?
Mimi sitaki.
Umeona hii simu mimi kwa sababu mimi simu ninazo kibao. Umeulizia namna kunipata mimi. Mimi nakupa hii, unatoa line. Unatoa line unaenda au sikia. Naweza nikakusajilia line na kutafutia simu yoyote. Shika kwanza, shika.
Mimi sitaki, mimi naogopa.
Aishike, wewe usiogope bwana.
Mimi naogopa.
Yaani ukitaka kujua kwamba anko yupo kwa ajili yako, anko yupo kwa ajili ya kutoa, anko yupo kwa ajili ya kukutunza. Hemu shika hii kama ushahidi. Shika, yani unione mimi sidanganyi. Hii shika hii. Naweza nikakupa hii nikakuacha nayo. Alafu sio hii tu, mimi nitakupa vitu vingi. Boda boda anakupeleka shule na kurudi.
Kweli?
Huyo huyo anakuwa anakuletea chips yai. Kuanzia muda wa break ule, mchana ule mpaka jioni fulani. Shika. Shika. Wewe si unaona mimi nakudanganya bwana wewe. Shika hii.
Kweli, kweli.
Wewe simu kama hii yote unamiliki.
Kweli.
Vipi mzee?
Safi vipi ndugu yangu?
Wewe wanafunzi? Unaficha nini?
Ah ah.
Unaficha nini?
Hamna kitu.
Nini kwani hiyo?
Wewe si mwanafunzi?
Ndio.
Hii ya nini?
Huyu ndo maana anamwambia hii umeokotea wapi? Hii umeokotea wapi? Kwa sababu hii.
Kwani wewe umesimama naye hapa?
Nimesimama hapa ndo mimi mwenyewe unajua natoka huko namuona kabisa ana simu. Kwa hiyo nikatoka huko nikaja nikamuuliza na alikuwa akishangaa. Nikaa namwambia, je, inakuwaje wewe mwanafunzi upo na simu? Hii simu wewe inakusaidia nini? Akaniambia hapana, mimi simu nimeiokota. Kwa hapa nikaa namuelezea namna simu ukiiokota madhara yake. Watu wanaweza wakaitrack. Wakiitrack hiyo, labda huko mtu kaua, mwana bwana, mtu kachinjwa, wakikukuta nayo wewe na bado mwanafunzi mtoto watu unafungwa miaka 100 jela.
Wewe umeokota wapi?
Umeona bwana? Hii hemu ilete. Ndio maana nikaa namwambia,
Wewe subiri. Wewe simu umeokota wapi?
Hii kaokota.
Utakuwa umeokota shuleni? Shuleni.
Shule.
Utakuwa
Au hapa hapa. Hii itakuwa umeokota hapa hapa.
Wewe umesikia? Kwa hiyo ndio ulikuwa unamuuliza kuhusu simu.
Hii.
Hii simu utakuwa umeokota shule. Na hii simu inawezekana ikawa ya walimu pia.
So hapa hapa umeokota, hii umeokota hapa hapa. Hii ndio maana.
Sasa umesikia? Sasa hivi unaelekea wapi?
Nenda nyumbani.
Nenda nyumbani. Hii nitaipeleka shuleni kwenu.
Umesikia?
Inawezekana walimu.
Wewe huyu njoo, njoo.
Nenda nyumbani.
Hii itakuwa kaokota hapa hapa. Ndio maana huyu wanafunzi hao.
Wewe nenda nyumbani.
Basi hii mimi si nilimkuta nao. Mimi nitajua jinsi na rafiki zangu ma IT. Yaani wanaweza wakasolve kwamba mwenye hii simu akajua.
Hii simu kaiokota yule mwanafunzi. Sawa. Na inawezekana kaiokota shuleni. Walimu wake wameidondosha, mimi napajua shuleni kwao vizuri.
Ile uniform unaijua?
Sawa, namjua. Kwanza yule mwenyewe namjua.
Unaweza ukachanganya.
Na mimi umeona hii?
Hii.
Na hata kama nikichanganya lazima nimpate kwenye simu. Lazima nimpate.
Mimi wanangu IT, wanangu IT.
Yaani umeona hapa? Hapa siizimi. Najua kabisa mwenye simu lazima atatafutwa. Akitafutwa nitaongea naye.
Au mimi naweza nikaitoa lock, leta nikuonyeshe. Mimi naweza nikaitoa lock.
Wewe usijali. Wewe usijali, wewe usijali. Huyu nyinyi watoto waweze nyinyi. Hizi simu za walimu, walimu kuta amedondosha kuna mitihani humu. Sasa hapo ukianza kuchukua wewe kupeleka washikaji zako wasije wakafuta vitu bure, wataflash.
Mimi mwenyewe IT.
Ai, wewe usijali.
Anaweza nikatrack nikamjua mwenye nani.
Wewe umesikia? Hii hapa mimi nairudisha shuleni kwao wale. Nairudisha na mwalimu ataipata simu yake.
Upo serious?
Serious.
Au tungeenda wote?
Wewe usijali, hii simu ni ya mwalimu. Sijui hata inavyoonekana tu ni simu ya mwalimu.
Mwalimu.
Hata wallpaper umeona mtu wa muuni muuni hawezi kuweka wallpaper kama hii. Yaani wallpaper ina maua maua hivi.
Hii haija, mimi sijaamua kuweka picha au yeye haijaamua kuweka picha.
Hawezi. Umeona? We nani? Ngoja mimi nawapeleka shuleni kwao.
Na Msamaria mwema.